Ishu nyingine ambayo amemalizia Gaddafi kupitia E-News kubwa kuliko ni kwamba ile alama ile ya wakati bana so tusi, na hii imekuja baada ya kuonekana kwamba kipindi kile wakati yuko Konde Gang aliingia kwenye upepo wa wasanii ambao walikuwa wakiposti sana picha za namna ile. Sasa anasema kwamba lile sio tusi, umeona eh? Yani ni kitu fulani tu hivi ambacho so cool. Na kitu kingine ambacho akimalizia ni kwamba wakati yuko Konde Gang hakuwahi kujihusisha na utimu wa aina yoyote, kwamba ni team Konde sijui team nini. Alikuwa fresh tu na flex na wana, ni kama vile ilivyo sasa hivi anapiga story na E-News kubwa kuliko.
Kwenye press yako uliongea, ulisema kwamba wewe unahitaji show zote, hutaki kuonekana kama unabagua show. Nikawaza nikasema kipindi ambapo upo Konde Gang ndo kipindi ambapo watu walikuwa wana yani upepo upo mwingi, yani hizi ni lebo ambazo zinashindanishwa sana, Konde Gang, Kings, Wasafi, yani kama kuna tafulani kati yao. Umeonja radha ya kuwa upande mmoja. Yale majungu vipi yalikuwa yakufikia timu mbalimbali?
Sidhani, yani mimi sijai kuconcentrate kwenye masuala majungu, watu wanasema nini. Ndio maana unaweza kuona hata wakati niko Konde Gang sijai kujiaffiliate au sijai kujihusisha na tatizo lolote. I was just playing my part. Like mimi naona na flow na mziki wangu, so I'll go with my music only, let my music speaks, na sio my team, sio nini. So I tried my best kama mtu ambaye niliajiriwa pale kwa ajili ya mziki, basi nifanye mziki wangu tu na sio kushiriki vitu vingine vya personal au vitu ambavyo vilitokea vya mtu, because I wasn't there actually, sikuwepo wakati hivyo vitu vinatokea mpaka kuwepo na makundi makundi, so I know nothing.
Kwenye picha zako nyingi, yani wasanii wa sasa hivi wa hip hop wengi, kuna unyamwezi fulani ambao unaona upo, unyamwezi fulani mwingi, mkipiga picha kuna mnaweka middle finger hivi, afu nyinyi mna mikataba na makampuni nini, inaweza kuwa anawataka waga amwesi kama hiyo inaweza kuwa ni mbaya sana.
Mbona nitafuta ubaya na makampuni bwana? Mimi umeona hapa nina picha yote bro kwenye page yangu. Wewe umeona page yangu ina picha gani?
Tumefuta sasa hivi.
Ipi? Hem, nitafutie. Picha ndo zile pale bro. We clean, we good to go.
Kuna nyingine pia ulipiga na Makonde, nikasema huenda hii basi waga inakuwa ni vibe tu afu atuachane, lakini kupost ile
Sometimes hivi ni vidole, hivi ni vidole, usivitafsirie tu kama ni matusi. Sometimes hata naweza nikafanya hivi, kimoja kinaweza kapotea, lakini ni hivi vidole, hivi vyote ni vyangu, ni swags. Kuna watu wanafanya hivi, hizi ni sign za hip hop. Unajua mambo ya hip hop, kuna watu wanafanya hivi, kila mtu ana maana yake, wanajuana. So it's not about cursing au kuleta tafsiri nyingine, no, because mimi sijai kuwa mtu wa hivyo.
on to the next one. Sasa hivi nahisi nini kimebadilika au nini kinatakiwa kuongezeka kwenye hip hop?
Kitu ambacho kinatakiwa kuongezeka ni watu ufanyaji tu wa kazi. Tuwe more creative, tuipe thamani, sio kwa ukubwa, hata kama sio budget hizo, lakini tuhakikishe tunafanya katika uwezo wetu ukiwa na kiwango cha juu kabisa, ni quality and quantity ndio sehemu pekee ambayo atatufikisha, nikimaanisha production wise, sound, mtu akisikia pia hata nje anasema okay, ina deserve kufika huku katika hizi level za international stuff.
Mtuchee Stamina Young Dar es Salaam Gaddafi ilipovunjika na Gaddafi anapiga story na Stamina, anapiga story na Young Dee, lakini Young Dee apige story na Stamina, Stamina apige story na Young Dee. Nini kiko hapo mzee wangu, wewe ulikuwa nao?
So mwana mimi nilivyo, you see, that's how I am. Yani hivyo ndo mimi nilivyo. Mimi sijai kujiaffiliate na matatizo na mtu yeyote. Napendaga kuwa na kila mtu. Kwa hiyo hata my life, hata mziki wangu ulikuwa unamhitaji kila mtu. You understand? Kwa hiyo matatizo yao ni yao, na mimi pia sijawahi hata kuwauliza, kwa sababu nikiwauliza nitamjua huyu mmoja mbaya, huyu mwingine mbaya. So to me najiangalia mimi zaidi. Kwa mimi nikikaa na Stamina, napiga naye stories zangu tu ambazo najua zitamhusu Stamina, sababu huwezi jua kuna siku unaweza kukutana wakasema kwamba Country tulishaongeaga naye na akakuua vile vile. You never know my brother, this is life bro, snitching anytime can happen, you understand? Kwa hiyo I'm trying to balance myself always, nisionekane mtu fulani ambaye snitch au mtu fulani mshari shari au mtu fulani ambaye ana grab maneno anapeleka huku na huku. I'm not type of people ambao si sio type yangu.